Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mengi mazuri ambayo ametutendea Young Africans kwa mwaka 2022. Tumekuwa na mafanikio mengi sana, tumekuwa na mafanikio mengi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo tunamshukuru yeye kutoka mwanzo na hata hii siku ya mwisho ambayo tumepambana na kuondoka na alama tatu hapa Manungu. Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa nzuri yenye ushindani, unahitaji kuwa na wachezaji wenye quality kuweza kuamua mechi za namna hii. Thanks God, sisi tunaye Stephane Aziz Ki, mchezaji mkubwa ambaye sasa hivi ataanza kutengeneza mijadala ya wachambuzi, mijadala ya waandishi wa habari na magolikipa. Tumeshatoka sasa kwa mijadala ya waamuzi na Yanga, sasa hivi ni mjadala ya Stephane Aziz Ki na magolikipa. Sisi ndo kazi, sisi hatubishani na mtu, tunahamisha mijadala tu, wao watachambua.
Tunaona kwamba ALI Kamwe tangia ujiunge na Young Africans takribani haijafika hata miezi 5. Ni tukio gani muhimu mwaka huu 2022 tangia uvae jezi hii ya kijani na njano utalikumbuka, maana mwaka unatamatika siku ya leo?
Nafikiri sio peke yangu tu, kila mshabiki na mwanachama wa Yanga, ushindi wetu dhidi ya Club Africain ni tukio kubwa zaidi kwa mwaka huu ambao tulipata. Tukio kubwa kwa sababu tulishinda kwenye ardhi ya ugenini, lakini pia tumeweka rekodi ya kushinda Uarabuni, kwa timu ya kwanza kushinda Uarabuni kwa dakika 90, lakini pia itupa nafasi ya kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa binafsi lile ndio tukio kubwa zaidi kwa mwaka 2022 ambalo nitalikumbuka.
Mnamaliza mwaka mkiwa kileleni, semaji, na hapana shaka ndivyo ambavyo mlianza mwaka kwa msimu wa 21 22, mnamaliza 22 23 mkiwa kileleni. Kwenye tathmini pengine ya uongozi, unaweza ukawa mwaka wa namna gani kwenu kama timu? Kuna mafanikio makubwa ambayo mnaweza mkasema sisi kama Young Africans kwa mwaka 2022 tuna utafsiri kama mwaka wa namna hii.
Huu ni mwaka wa mafanikio makubwa sana kwa Young Africans. Moja, huu ni mwaka ambao tumekwenda unbeaten, michezo 49. Hii ni rekodi ambayo kwa Tanzania ni namba 1, kwa East Africa ni namba 2, kwa Afrika ni namba 4. Ni rekodi kubwa sana. Lakini tumetoa mataji matatu plus ngao ambao tumetoa msimu huu pia mwanzoni. Kwa mwaka huu ukiangalia tuna mataji 4 tayari kabatini. Mwaka huu pia tumeweza kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, na jambo kubwa mwaka huu pia tuliweza kumsajili Aziz Ki. Kwa hiyo mafanikio yote hayo tumeyaweka kwenye mwaka huu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Yaani kwamba hamjutii kumtambulisha manane ya usiku. Usiku wa manane.
Na tukimuongezea mkataba tutatangaza saa 11 alfajiri inshallah.
Yaani sio saa 9 tena.
Itakuwa saa 11 alfajiri.
Hayo magoli ambayo anafunga Stephane Aziz Ki nilikuwa ushuhudia wakati uko jukwani, ukasema kwamba kwa eneo lile kamba, yani kwa maana kwamba ukashukuru kwamba kwa nafasi ile unaamini moja kwa moja Stephane Aziz Ki anafunga.
Sisi jue tunakwenda mazoezini Avic. Tunakwenda mazoezini Avic, tunaona kwenye mazoezi. Tunaona maeneo ambayo Aziz akipata free kick mambo yanavyokuwa. Si kwa mtafute msheri kwa muda wako, atawaelezea. Ama goalkeeper hawa mtawalaumu sana. Wote hawa mtawalaumu. Wewe siku mtafute msheri, muulize bana msheri kule Avic Aziz Ki huwa anafanyaje? Atawaelezea. Kwa hiyo nafasi kama ilipotokea tu, mimi nikakwambia hii tayari ni kamba kwa sababu najua uwezo wa Aziz Ki. Ule mpira anavyoupiga goalkeeper anachokiona cha kwanza anaona moto. Ukija kushtuka huko hapa, sasa ni mawili, unaweza kudaka moto. Huwezi. Kwa hiyo sisi tunajua kutoka Avic anachokifanya Aziz Ki, na tukija kwenye mechi huwa hatuna wasiwasi kabisa. Tunajua akipata maeneo kama yale ni kamba. Na uzuri ni kwamba huyu Aziz ameshahukuma goalkeeper tofauti tofauti. Kwa mtu ukitaka kumlaumu goalkeeper wa Mtibwa tunakuuliza wewe timu gani? Kama wewe ni Kolo tunakukumbusha goalkeeper wako. Kila mtu analalamika na wewe timu gani bwana, mimi Azam, tunakukumbusha Amada.
Semaji, mna raha sana.
Yes, tuko kileleni tuna pointi 50. Hivi ile unbeaten ilikuwa inahesabiwa hapa na ikapostiwa inaendelea ile. Kuna unbeaten fulani ya mchongo itengenezwa hapa, sio mechi 8 sio na nini ikapigwa pigwa, inaendeleaje ilisha vile?
Upande upi?
Kuna unbeaten fulani iliibuka hapa katikati hapa. Eti bwana sio mechi 8.
Azam walishinda mechi 8 mfululizo.
Eti ikaitwa ni unbeaten sio na nini na nini.
Kabla ya kwenda kanda ya Ziwa walishinda mechi 8 mfululizo.
Ikawaje?
Kanda ya Ziwa wakatoka sare mechi 2, mechi iliyofuata wakacheza nanyi mkawafunga.
Sasa elezeni watu kwamba Yanga ndio timu ya kwanza kumaliza unbeaten ya mchongo ya mtu fulani. Sasa mnakaa kimya wakati mlianzisha.
ALI Kamwe, upcoming next ni Mapinduzi Cup. Tutarajie basi.
Kabla ya mapinduzi shehe, kabla huko mbali, kabla ya mapinduzi tunakwenda kufanya usajili.
Ndio.
Nyie msikize tumesahau.
Takriban siku 2-3
Ile video ya jana.
Msifikiri tumesahau.
zimetarajia.
Watu hapo washafanya fanya fujo zao hapo. Sisi tulikuwa tumekaa kimya tunawatazama.
Engine.
Sisi hatusajili kwa sababu tu tumekuta mtu yuko free. Sisi tunashusha mashine kweli kweli. Nawaambia leo kuna mashine mbili zitashuka hapa, wote mtatetemeka. Kwa kabla ya mapinduzi shehe, usirushe mambo.
Tuna jambo kubwa la usajili tutalifanya, jambo kubwa kweli kweli.
Kwa sababu kwamba engineer amerudi.
Kuna mashine zinashuka hapa, kuna mashine zitashuka hapa, nyinyi wote mtafunga midomo.
Na tuwatarajie katika mashindano ya Mapinduzi Cup.
Tuwezi kuleta mashine hizo tukatoka hizo mashine kwa ajili ya michuano ya kimataifa kaka. Yaani tumeziandaa kweli kweli. Na zitashuka inshallah. Acha tuende na squad hii, tuende nayo Mapinduzi, tukachukua ile taji la Mapinduzi. Sababu ile taji unajua watu kwa sababu hawana uwezo wametengenezea lile taji lionekane baya kwamba ukichukua Mapinduzi kwenye ligi unaharibu. Sasa sisi tunataka kufanya msimu huu, hatutaki tutengeneze faraja kwa mtu. Sababu kuna timu msimu uliopita ilichukua kombe la Mapinduzi na yenyewe ikaanza kuhesabu ni mafanikio. Kwa msimu huu sisi tunataka tukachukua mafanikio na tuwaonyeshe kwamba ukiwa na timu bora unachukua Mapinduzi na unachukua na mataji mengine. Kwa hiyo hatukwendi kule kushiriki, tunakwenda kuchukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi msimu huu.
Tumezungumza na mwalimu, ameeleza kwamba kuelekea kwenye Mapinduzi kuna kama mabadiliko hivi yatafanyika. Kuna baadhi ya wachezaji watapata mapumziko kidogo, kuna wengine wapya wataungana na wenzao kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano hayo. Pengine ratiba rasmi iko namna gani?
Tunaondoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar tarehe 2 jioni inshallah. Majira kama ya saa 10 hivi tutaondoka pale Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Tutakuwa na mchezo kule tarehe 4. Mtu akikwambia Yanga inapeleka kikosi cha pili, unatakiwa umuulize maswali ya msingi kabisa. Hii squad iliyocheza leo hii, kuna wachezaji takriban 8 hapa hawapo. 8 hawapo hapa. Lakini mmeona mbungi iliyopigwa. Kwa hiyo mtu akwambia Yanga hata kikosi cha pili, ujue ndo Bigimana yumo humo, ujue Aziz Ki yumo humo, ujue humo Clement yumo humo. Si unaelewa? Kwa hiyo mtu akisha propaganda si bana Yanga na watoto ndo hawa sasa. Mliowaona leo. Yaani sisi squad tuliokuwa nayo wote, hakuna mchezaji wa kikosi cha pili pale, wote ni wamba. Kwa hiyo mtu anaichanganya mbele anachukua. Tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi. Chukua haya maneno yangu nakwambia.
Mwaka umetamatika, unadhani maji na mafuta vishaanza kutengana rasmi? Yanga tayari tutarajie ubingwa kuchukua kwa mara nyingine?
Amno, ni mapema sana kusema kwamba tayari tupo kwenye comfort zone ya ubingwa. Mchezo wa leo ni mchezo wa 19 kama sikosei. Mchezo wa 19 maana yake ibakia michezo 11. Michezo 11 ni point 33. Ukiwa unaongoza kwa tofauti ya point 6, alafu ukasema umechukua ubingwa wakati bado point 33 mezani, utaonekana wewe hujui lolote kuhusu mchezo wa mpira wa miguu.
Away michezo minne, nyumbani michezo sita.
No, raundi ya pili watu wanafungwa wakati wote kaka. Mzunguko wa pili mzunguko mgumu sana. Unaweza ukafungwa nyumbani, ukafungwa ugenini. Sisi focus yetu tunataka tushinde michezo mingi zaidi, tuweze kutengeneza gap kubwa zaidi, tuweze kutoa taji letu la NBC Premier League. Kwa sasa hivi bado kasi yetu inaendelea, tunaendelea kuokota alama na inshallah mpaka kufika mwezi wa 4 nitakuja kujibu hilo swali lako.
Nakumbuka uliniambia kwamba Mayele ana hasira na Mtibwa Sugar kwa sababu kwa msimu uliopita walimsababisha kupoteza kile kiatu cha dhahabu. Ameshindwa leo pia kutamba hapa katika uwanja wa Manungu.
Yes, ameshindwa kutamba, lakini nimeona daktari wa Mtibwa hapa akiandaa Panadol kwa wale mabeki. Sio anaenda kuagea muda gani, lakini unaona anaziandaa hapa.
Eh?
Yani kumzuia Mayele asifunge kama hivi.
Eh.
Mabeki wao wako hoi taabani wale wote wale. Kigi yule na mwenzake sio nani yule wako hoi. Kwa hiyo wamefanya kazi yao, wamejitahidi, hajaweza kupata goli, lakini tayari unafahamu tuna goli zetu 14, tuko pale kileleni. Hapa chini hapa watu wanajitafuta, pasi kuna goli 9, kuna goli ngapi, lakini 14 za Mayele ziko pale na inshallah tutafanya vizuri zaidi mchezo unaofuatia.
Salamu zako za mwaka mpya kwa wananchi.
Nishakupa siku ile bado.
Haujanipa mimi.
Bwana, tunawashukuru sana mashabiki wa Young Africans kwa ushirikiano wenu, kwa upendo wenu kwa mwaka 2022. Mmekuwa mkisupport timu yenu, mmekuwa mkiifuata timu yenu kila mkoa ambako inakwenda, mmekuwa mkijaa kwa wingi uwanjani mkishangilia timu yenu. Mafanikio ambayo tunajivunia sisi mwaka huu yametokana kwa asilimia kubwa na upendo wenu na ushiriki wenu. Niwapongeze na niwaombe mwaka unaokuja, mwaka 2023, tuendelee kuipenda timu yetu, tuendelee kuisupport, tuhakikishe tunafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa inshallah.
Asante.